Wale walipoambiwa njoni kwangu mtaishi salama, walijua ni mikate tu. Na walipoambiwa njoni kwangu mtaishi kwa amani, wakajua ni miujiza tu. Ila walipoambiwa lishikeni neno langu mtaishi, walianza kukimbia. Kuna jambo hawakujua, kwamba neno lako ni la uzima, neno lako ni uzima, neno lako ni uzima. Mungu, hali yangu sunaona, yule mimi tena nimekuja kwako kukuomba Baba, na uchungu ninayopitia sunayaona. Nikisema mambo yangu kwako nitapata neema, maana leo kama jana, jana kama leo, kila siku ninalala kesho, hata jana nimelala leo. E Mungu, kama basi nina dhambi sana, angalia familia yangu, mwangalie mamangu, mwangalie na baba yangu. E Mungu, basi nakuomba sana, bariki ni wapendao, bariki waimbaji wenzangu, bariki rafiki zangu, nakuomba sana, hii ni dua yangu ya leo.
Uhali gani mtazamaji wa WATV, mitamboni the next MVP in Tanzania. You can call me M. Today tupo katika moja kati ya harakati ya kusachi vipaji ambavyo tupo navyo hapa katika mkoa wetu huu wa Kigoma, na leo tumekutana na moja kati ya vipaji ambavyo vimesikika, lakini tumeona tukuletee kwako ili mradi nawe pia upate kukisikia, ujue ni kitu gani ambacho unaweza ukakisapoti kutoka kwa kipaji hichi ambacho kipo mbele yako na kipo mbele ya skrini yako hapa. Cha kufanya wewe, kaa chonjo, kaa tayari kukusikia sauti nyororo iliyobarikiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Vipi hali?
Safi.
Uko poa? Watu wanakutambua kama nani?
Jina la Doro.
Doro. Sawa. Doro ni moja kati ya waimbaji ambao tumewasikia wakiwika hususan katika upande wa kanisa. Sawa. Watu wanasema kwamba kuna binti ambaye ana sauti ya kuimba na anafanya vizuri sana katika swala zima la Injili. Labda kwako unazungumziaje swala hili au fununu hizi ambazo zina trend sana katika makanisa ambayo unaingia?
Wanavyoongea ni kweli.
Kwa talent ya uimbaji kwako ipo? Okay, sawa. Labda tungetamani tusikie ladha kidogo ya sauti yako ambayo labda Mungu amekupa ili mradi watu wapate uaminifu wa kusema kwamba kweli ni sauti iliyobarikiwa. Unaweza ukaimba?
Naweza nikaimba kidogo. E Mungu, hali yangu sunaona, yule mimi tena nimekuja kwako kukuomba Baba, na uchungu ninayopitia sunayaona. Nikisema mambo yangu kwako nitapata neema, maana leo kama jana, jana kama leo, kila siku ninalala kesho, hata jana nimelala leo. E Mungu, kama basi nina dhambi sana, angalia familia yangu, mwangalie mamangu, mwangalie na baba yangu. E Mungu, basi nakuomba sana, bariki ni wapendao, bariki waimbaji wenzangu, bariki rafiki zangu, nakuomba sana, hii ni dua yangu ya leo, hii ni dua yangu ya leo.
Bwana, unyama sana. Labda nikuulize swali kulingana na hiyo nyimbo. Kitu gani kilivutia au kilikuvutia wewe kwenye nyimbo hiyo?
Haya maneno.
Maneno. Labda msanii wewe unamfahamu?
Hamna.
Sasa nyimbo hiyo ulisikia wapi?
Nilisikiaga tu sehemu hivyo na mimi nikapita naipenda.
Labda kwa jinsi ambavyo unavyotafakari hiyo nyimbo, ni nyimbo ya Injili au nyimbo ya Bongo Flava kama watu wanavyosema?
Haipo kiinjili.
Okay, sawa. Na kwa namna ambavyo ulivyo na hicho kipaji chako, kwa tafakari yako kichwani mwako wewe kama mwenye kipaji hicho, unatafakari kitu gani?
Sina la kutafakari kwa sasa hivi, kwa maana Mtu anaweza kutafakari kitu kufuatana na kama una management. Na mimi siwezi kutafakari kitu chochote kwa maana mimi sina management hivi.
Okay. Sawa. Labda kulingana na jinsi ambavyo unavyosema kwamba udhamini ndio hivyo huna, uishe kukaa chini na kutafakari au kumsikilizisha mtu kitu ambacho ulichonacho moyoni mwako au kitu ambacho kipo ndani yako, uishe kufanya kitu kama hicho?
Bado.
Kwa nini?
Kwa sababu sijapata muda huo wa kukaa chini kumtafuta mtu ili nimwambie.
Labda kuna watu ambao wanasikia jinsi unavyoimba, hakuna mtu yoyote labda wewe kukaa karibu yako na kukwambia bwana, mimi nataka nikusapoti ili mradi tufanye kitu kikubwa cha kesho na kesho yetu kwa sisi wote.
Hamna.
Kwa hiyo hakuna yeyote yule ambaye ashaye kusikia unavyoimba na akatamani labda kukusapoti?
Kusikia unasikia, lakini kumpata mtu wa kuniambia hivyo bado sijapata.
Okay, sawa. Labda ikatokea God amebless, umepata management ambayo iko fiti, unaweza ukafanya kitu gani?
Naweza nikafanya kazi ya uimbaji.
Aina gani ya mziki ambao utakaotumia, Bongo Flava au Injili umo umo ambavyo unavyoona kwako ni sawa?
Injili.
Kwa nini Injili na isiwe Bongo Flava?
Sababu Injili, kwa maana mimi kwanza ni Mkristo, alafu siwezi nikaimba wimbo wa Bongo Flava kwa maana mimi niko kwenye dini ya Ukristo, alafu haiwezekani.
Labda kwa jinsi ambavyo unavyosikia fununu za Bongo Flava, kwako unazipokeaje na unafikiria mziki wa Bongo Flava ni mziki wa aina gani?
Kwanza mimi sinaga muda hata kufuatilia Bongo Flava kwa maana ni kitu ambacho sikuwagi nakifuatilia.
Sawa. Labda turudi kwenye Injili. Unajua hapa kwetu kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri katika nyimbo za Injili na tayari wana majina. Labda kwa hao watu ambao wana majina yao, hakuna siku ushie kujisogeza kwao?
Hamna.
Labda siku moja kushiriki, labda kwenda kuweka sauti kwenye music zao ambao wanazozifanya, hakuna siku ushie kufanya hivyo?
Haijawahi kutokea.
Bwana, sasa kwa nini unakaa kwa kujitenga wakati una kipaji? Kwa nini usisogelee watu wengine ambao wana kipaji kama cha kwako?
Sababu sikuwagi nakaa karibu nao ndio maana.
Wanakuambia kwamba kila kitu kina sababu. Sawa? Sababu ni nini na kufanya kwamba usijichanganye na wenzio?
Sababu ni nini?
Ndio.
Kwanza naangalia mimi na nao ambao washakuwa na majina maarufu, yani wasanii maarufu. Siwezi kuwa na ukaribu nao kwa maana kwanza wenyewe wanakuwa na busy na kazi zao.
Kwa hiyo hatua yako au namna unavyoishi wewe kwa hapa nyumbani, mziki wako umeridhika tu kukaa nao au unatamani siku moja watu wasikie talenti yako ili itoke nje na watu wengine wasikie mziki wako? Kuna siku ambayo ushakukaa na kutamani kitu kama hicho kitokee?
Yeah, nishagawahi kutamani.
Na baada ya kutamani, majibu uliyopata kwako ni yapi na unatakiwa ufanye kitu gani?
Bado sijapata majibu yoyote ile.
Kwa nini?
Kwa sababu nifikiriaga tu kwa muda.
Okay, sawa. Na tuseme kwa namna ambavyo umepitia katika uimbaji wako, kuna kitu kinaitwa mwalimu au master aliyekuandaa wewe katika uimbaji wako, sawa? Labda tuseme mwalimu wako aliyekuandaa mpaka kufika hapo ulipo, kwanza tupate historia fupi, ulikutanaje na mwalimu wako na ilikuwaje mpaka akakufundisha wewe mziki?
Yaani mimi kiufupi tu sikukutanaga na mwalimu. Yaani kuna mtu ambaye tu nilikutanaga naye hivyo, nikamwambiaga kama mimi nakuwaga natamani sana kuimba. Na akaniunganishaga kwenye kundi fulani hivi. Nikaanzaga kuimba huko. Sasa kwenye ile kundi nikaachaga kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vilivyojitokezaga.
Sawa. Labda kwa jinsi ambavyo alivyokupeleka kwenye kundi hilo na namna alivyoenda kukuta kundi lilivyo, sawa? Au tuseme kwa namna ambavyo alikuambia kuna kundi na ulivyoenda kukutana na lile kundi, ulipokeaje mapokezi ya kukutana na wenzio kwenye lile kundi?
Mazuri.
Mazuri.
Yalikuwa mapokeo mazuri.
Labda kwa namna ulivyopelekwa kwenye kundi, kuna nyimbo yoyote ile ambayo labda mmewahi kuiandaa? Unaikumbuka?
Nakumbuka kidogo.
Kidogo. Labda unaweza ukaimba angalau labda tuisikie. Basi tupe kidogo tuisikie, labda na sisi tukajifunza kitu kupitia nyimbo ambayo umeiandaa kama kundi.
Bwana nataka nijifunze kwako, nitie nira yako, maana ni laini, Mzigo wako mwepesi. Wewe ni mpole, mnyenyekevu wa moyo, wampa mtu raha nafsini mwake. Wewe ni mpole, mnyenyekevu wa moyo, wampa mtu raha nafsini mwake.
Bwana unyama sana. Labda tuseme namna mlivyokuwa mnaiandaa hiyo nyimbo, kwako ulikuwa unajisikiaje?
Furaha sana.
Na changamoto ilikuwa ni ipi katika harakati ya kuandaa wimbo huo?
Changamoto Sikukutana na changamoto yote ile.
Ndio. Labda tukizungumzia uimbaji wako au namna ambavyo watu walipokea sauti yako na kuisikia kulingana na jinsi ambavyo watu wanavyosema kwamba una sauti nzuri. Kwa mara ya kwanza unasimama stejini kuperform nyimbo mliyofundishwa kwa yani na watu wakasikia sauti yako, ulikuwa na kitu gani ambacho ulikuwa unajifili kwa mara ya kwanza unasimama stejini kuimba? Kitu gani ulikuwa unajisikia moyoni mwako?
Nilikuwa tu furaha sana kwa maana sio kila mtu ambaye anapataga nafasi ya hivyo.
Sawa. Labda kwa ile the first time unaingia kwenye stage unaimba, sawa? Ni kitu gani ambacho ulihisi kikubwa ambacho umekifanya ambacho waimbaji wengine hawajakifanya?
Hakuna.
Kwa ulifanya kawaida. Bwana, labda kuna siku wewe kufikiria kufanya kitu kwenye ubora ambao watu wengine hawajawahi kufanya?
Sijawahi kufikia huko.
Kwa nini?
Sijawahi tu, haijatokeaga.
Sawa. Na hapa kwetu kama tulivyosema hapo nyuma kuna waimbaji wengi. Labda ni mwimbaji gani ambao kwako hapa unapenda sana kusikiliza mziki wake au ushawahi kumsikia na ukasema kwamba mimi natamani sana angalau ningekaa karibu na huyo mtu ili mradi anisupport, lakini nakosa muda. Msanii huyo kwako ni msanii gani?
Ivete.
Ivete. Labda Ivete ulianza kumsikia lini?
Ivete ni muda sana tu namsikiaga sana.
Labda kuna siku ambayo ushawahi kukutana na Ivete live?
Hamna.
Bado? Jamani, ajabu. Kwa labda siku ikitokea umekutana naye Ivete, umekutana naye live, sasa mmekaa chini, mmeongea, mmepeana salamu, kuna kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Hakuna.
Hakuna. Kwa nini? Labda au tuseme uhisi kwamba ukimwambia kitu kilichopo moyoni mwako au talent yako, uhisi kama anaweza kusupport?
Unaweza ukakutana na mtu mnasalimiana tu afu kila mtu anaenda kivyake, inaweza kuwa vigumu sana, na naanza kumwambia hapo hapo hivyo habari hivyo.
Labda kuna siku ushie kukaa chini sana kufikiria, bwana, mimi nafikiri kwanza nimtafute Ivete ili nipate naye namna ya kuongea. Kuna siku ushie kufikiria kitu kama hicho?
Bado.
Okay, sawa. Na labda una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wana talent kama ya kwako lakini hawaionyeshi kama jinsi ambavyo unavyoshindwa kuonyesha talent yako? Kuna kitu gani ambacho unaweza kuwaambia kwa muda huu?
Naweza kuwaambia tu wao wanajikaza, sababu wengine huwa wanasikia aibu.
Ona wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasikia aibu au vipi?
Hamna. Sinaga aibu.
Okay, sawa. Labda una kitu gani ambacho unaweza kuambia wanaokutazama muda huu? Kitu gani au neno gani ambalo unaweza kuambia watu ambao wanakutazama muda huu?
Nawapenda sana.
Nawapenda sana. Okay, sawa. Niseme kwamba huyo ni Doro ambaye umekwenda kumsikia na nadhani umesikia sauti yake namna anavyoimba, lakini nirudi tena kwa kumalizia swali la mwisho kwa upande wa Doro. Doro, unaweza ukatupa nyimbo ngapi ambazo umezikariri ili watu wazidi kuenjoy burudani nzuri kutoka kwako? Una nyimbo ngapi ambazo umezikariri kwa muda huu na unaweza ukaziimba?
Ni nyingi. Ila sasa kuzikumbuka vizuri ndio shida, labda kidogo kidogo.
Basi labda unaweza kuimba kidogo kidogo. Basi mimi nataka utuimbie angalau kidogo kidogo, afu niambie hii ni nyimbo namba 1, namba 2 mpaka namba 3, nyimbo 3.
Ya gospel.
Gospel.
Wale walipoambiwa njoni kwangu mtaishi salama, walijua ni mikate tu. Na walipoambiwa njoni kwangu mtaishi kwa amani, wakajua ni miujiza tu. Ila walipoambiwa lishikeni neno langu mtaishi, walianza kukimbia.
Kuna jambo hawakujua kwamba neno lako ni la uzima, neno lako ni uzima, neno lako ni uzima, neno lako ni uzima, Yesu, neno lako ni uzima, Bwana na Mwokozi, Yesu Mungu mwema, tuende wapi tena? Na tumekwisha jua wewe ndiwe uzima.
Bwana, unyama sana. Hiyo ni ya kwanza. Twende kwenye nyimbo ya pili.
Mwokozi wangu nakuhitaji zaidi, na moyo wangu inalia uwepo wako. Nimejaribu on my own lakini siwezi, na kutegemea, usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako.
Bwana, ya pili. Twende ya tatu.
Ya tatu.
Au ndo zimeruka zote? Au bado unakumbuka? Au tuje siku nyingine kwa ajili ya kupata hiyo nyimbo ya tatu au inakuwaje?
Ya kwa maana nyimbo zimeruka.
Zimeruka. Okay, sawa. E bwana mtazamaji, mimi niseme kwa leo acha tuishie hapa. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, the next MVP in Tanzania. You can call me M. Nyuma ya kamera nipo na Mchina mweusi akishirikiana na vijana wangu wa nguvu. Chao.